Mimi ni mwanachama hai wa mkoa wa Dar es Salaam, ni kiongozi, ni katibu mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kadi yangu ya wanachama ni hii hapa, naona kabisa inasoma ni Dar es Salaam.
Mass Media, like, comment, share and subscribe.
Chama cha ACT Wazalendo kimemfuta wanachama Monalisa Joseph Ndala. Huyu ni mwanachama ambaye ndiye aliyemwekea pingamizi Luhaga Joelson Mpina kugombea nafasi ya uraisi katika kupitia chama cha ACT Wazalendo. Sasa barua iliyotumwa kutoka kwenye tawi la Mafifi kata ya Kihesa mkoani Iringa mjini inasomeka hivi: Ofisi ya katibu tawi la Mafifi kata ya Kihesa Iringa mjini, yahusu kupoteza sifa za kuwa mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Kikao cha kamati uongozi ACT Wazalendo kilichofanyika tarehe 28 Agosti 2025 Iringa mjini kata ya Kihesa mtaa wa Mafifi kimepitia na kufanya ukaguzi wa hali za uhai wa wanachama wake wa tawi kwa ujumla na kubaini kuwa umepoteza sifa za kuwa mwanachama halali na hai wa chama cha ACT Wazalendo kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo ya mwaka 2015 toleo la mwaka 2024 ibara ya 8 mabano 2 mabano A mabano B na ibara ya 13 mabano 1 mabano C mabano D pamoja na ibara ya 97 mabano B na mabano D. Kwa mujibu wa ibara ya 97 1 bracket D, kamati ya uongozi ya tawi limejiridhisha kuwa wewe Monalisa Joseph Ndala umeshindwa kutekeleza matakwa ya katiba ya chama na hivyo kupoteza sifa ya kuwa mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa barua hii tunakujulisha rasmi kuwa kuanzia leo tarehe 28 mwezi wa 8 2025, kamati ya uongozi ya tawi la Mafifi tumekuondoa katika orodha ya wanachama wake katika rejista ya tawi na kadi namba 0000245 iliyokuwa imeandikishwa kwa jina lako ipo wazi na tumeitaarifu idara ya organization, uchaguzi na wanachama ya chama taifa ili iweze kutolewa kwa mwanachama mwingine. Pamoja na salamu za chama ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho. Imetolewa na Neema Ernest Kivamba, katibu wa tawi la Mafifi Iringa mjini. Nikukumbushe tu kwamba huyu mwanadada Monalisa Joseph Ndala yeye ndiye aliyemwekea pingamizi Luhaga Joelson Mpina kuto kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo, na mpaka sasa kesi hiyo tayari imeshafikishwa kwenye vyombo husika na kesi yao itakuwa live kupitia mahakama masjara ndogo ya Dodoma. Kesi hiyo Mpina amepinga kuenguliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuto kugombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Luhaga Mpina ndiye aliyetambulishwa rasmi na ACT Wazalendo kwamba ndiye mgombea wao wa nafasi ya urais, lakini aliyekiwa pingamizi na mwanadada Monalisa, na pingamizi hilo Monalisa alishinda na tume ya uchaguzi ikamuengua Mpina kutokugombea nafasi hiyo, lakini na wenyewe ACT Wazalendo pamoja na Mpina wameenda kuweka pingamizi mahakamani na kesi hiyo tayari itasikilizwa, na mpaka sasa serikali imepewa siku 5 ili kuja na majibu husika, na endapo Luhaga Mpina atashinda rufaa hiyo, basi atarudishwa tena kwenda ataruhusiwa kwenda kurudisha fomu na kupewa fomu ya uteuzi kwa nafasi ya urais. Asante sana we ambaye umenisikiliza. Nini maoni yako kuhusu sakata hili linaloendelea?
Nimewaita hapa baada ya sintofahamu ya jana kupata barua kuiona mitandaoni ikisemekana chama changu kimenivua wanachama. Barua ile mimi ilichelewa kunifikia. Ilinifikia baadaye, naona target yao ilikuwa ni kuanza na nyie waandishi, ila mimi ilinifikia baadaye na nikiri niliipokea. Niliipokea kwa kutoka kwenye namba ambayo siifahamu na nikaifungua kwa sababu ina jina langu, lakini ni kwa namna gani chama changu kinaendelea kujionesha hakiko smart. Mimi ni mwanachama hai wa mkoa wa Dar es Salaam, ni kiongozi, ni katibu mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kadi yangu ya wanachama ni hii hapa. Naona kabisa inasoma ni Dar es Salaam. Nimeilipia. Mimi ni mwenyekiti wa jimbo la Kibamba. Sasa sijui umafifi unatoka wapi. And wakati mwaka jana kwenye uchaguzi wa ndani ya chama uliwekwa mfumo wa kanda. Kwa hiyo tulikuwa ili upate kugombea aidha ujumbe wa halmashauri kuu au kamati kuu ni lazima uwe unatokea kwenye kanda fulani. Sasa mimi niligombea kupitia nyanda za juu kusini, ambazo nadhani sasa hiyo ndo wameenda kutengeneza barua yao hiyo. Na nilipogombea nikashinda kwa 72% ujumbe wa halmashauri kuu. Lakini baada ya siku tatu mwanasheria mkuu wa chama aliniita kwenye kamati akaniambia kwamba nilikiuka taratibu na kanuni zetu, kwamba mimi ni mwanachama wa Dar es Salaam, ni mwenezi wa Dar es Salaam, nisingeweza kwenda kugombea ujumbe wa halmashauri kuu kupitia nyanda za juu kusini. Kwa hiyo ujumbe wangu wa halmashauri kuu ulikoma baada ya siku tatu. Kwa hiyo sikuwa mjumbe wa halmashauri kuu tena. Kwa kama wananivua wanachama kwenye tawi ambalo sijawahi kuitwa kuuliza, kama ningekuwa mwanachama wa huko, lakini maanake ili nivuliwe wanachama au chochote kile ambacho nahisi mimi hakinipi uhalali wa kuwa mwanachama, ni lazima niulizwe, nihojiwe. Na kwa bahati mbaya hata kwenye ile barua mkiiona, vifungu vinavyotembea vinasema wanachama mpya, yani mwanachama ambaye ni mpya akipita zaidi ya mwaka mmoja na zaidi anapoteza nini? Sifa za kuwa mwanachama. Mimi sijapoteza sifa za kuwa mwanachama. Mimi ni mwanachama na nitaupigania wanachama wangu kwa nguvu zangu zote. Naweza nikawaonesha message. Hii ni message ya juzi tu. Ndugu waandishi, katibu wa mkoa wa Dar es Salaam huyu alinitumia message hii hapa ya kunialika kwenye kikao cha uongozi wa mkoa kilichofanyika Ilala, ambayo ilikuwa hapo ni tarehe 26. Hii hapa message. Sasa nawezaje kuwa mwanachama kwenye sehemu mbili? Yaani mimi niwe mwanachama wa Dar es Salaam na niwe mwanachama wa Iringa, inawezekana? Na kama walitaka kunihukumu, manake mimi ni mjumbe halali sasa wa halmashauri kuu ya chama, kama wananitambua kwamba mimi natokea nyanda za juu kusini, ambapo huo wanachama nani huo ujumbe wangu wa halmashauri kuu, mwanasheria mkuu wa chama aliukataa na kuniambia nilikiuka taratibu. Kwa hiyo wasitake kuhamisha mjadala. Bado tupo kwenye mjadala wa Mpina. Viongozi wanapaswa kuona ni kwa namna gani wamekigharimu chama kwenda kukosa mgombea urais, na ikibidi wawajibike, na sio kutafuta propaganda za kitoto za namna hii za kusema wanataka kunishughulikia mimi kwenye wanachama wangu. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi ninatoa onyo na ninawapa chama kwa maana ya ofisi ya katibu mkuu siku mbili, leo Jumamosi na kesho Jumapili. Katibu mkuu anapaswa kukana barua ile, kwa sababu barua ile inakidhalilisha chama. Juzi tulikuwa tuna mkutano mkuu ambao ndio huo ulimpitisha Mpina, si ndio? Ili uingie kwenye mkutano mkuu ni lazima uwe mjumbe. Mimi niliingia kama mjumbe wa mkutano mkuu kupitia jimbo langu la Kibamba ambalo mimi ni mwenyekiti. Sasa wananitambuaje na kunihakiki kuingia kwenye mkutano, alafu leo wasambaze barua? Na inasikitisha sana, barua hiyo inasambazwa chini ya ofisi ya katibu mkuu kwa wasaidizi wake wa chini, ambaye ni mwenezi, ndio amekuwa akiisambaza hiyo barua kwenu. Inasikitisha sana na ni aibu kwa chama chetu.